Nataka nizungumzie kuwa faida kwa ajili ya ufalme. Hebu amua kuwa faida kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Waefeso sura ile ya 2 mstari wa 10. Anasema hivi: maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Tuliumbwa kwa kazi yake. Yaani mimi na wewe ni matokeo ya kazi ya nani? Ya Mungu. Mimi na wewe ni matokeo ya wazo. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 anasema na tumfanye mtu kwa umbo, kwa sura hilo, alafu mwisho anasema ili wakatawale. Lakini katika uhalisia unapoenda kusoma pale hakuna mtu, wapendwa. Mtu hayupo duniani, hajawahi kuishi. Si unaelewa? Pale hayuko mtu pale. The human being was not existed. Mwanadamu alikuwa bado hajaanza kuishi. Lile lilikuwa ni wazo la Mungu. Haleluya. Lilikuwa nini? Ni wazo la Mungu. Na ndio maana jana, Ijumaa, wakati nazungumza na watenda kazi, nilikuwa na share kitu ambacho nilikuwa nasoma kwenye kitabu. Nikasema wapendwa, Mungu huwa anaangalia nia, lile wazo ya lile jambo ambalo unafanya kabla haujafanya. Mungu anaangalia kwa nini unafanya, haangalii nini unafanya. Anaangalia ni nini ambacho kimekusukuma kufanya unachokifanya. Mimi mwanadamu nitaangalia nini unafanya, lakini Mungu anaangalia nini kinakusukuma kufanya kile ambacho unafanya. Nikasema na hii ndio hali ambayo kanisa lina shida. Kanisa limejaa wanafiki, watu ambao wanachokifanya mbele yako sicho kinachowasukuma kufanya wanachokifanya. Halo? Mfano unaenda nyumbani, unapokuwa unaingia labda unaona dirishani watoto wanaangalia TV. Alafu ukifungua mlango wanazima, wanakimbia chumbani. Kuna shida. Ina maana ukiwepo hawaangalii. Au ukiwepo hawaangalii, ukiondoka wanaangalia. Kwa hiyo wanakuonyesha kwamba ukiwepo wao wako bize wanasoma. Hawasomi, wanaangalia maandishi. Hawalali, wako tu wamefunika shuka lakini hawajafanyaje? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nasema ule mstari wa 10 wa Efeso sura ya 2 mstari wa 10. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Haya Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Haya ndiyo mwanadamu tulioumbiwa, na moja ya matendo mema ni kuwaambia watu habari njema. Unajua watu hawatahukumiwa kwa jambo lolote lile, ni kwa sababu hawajamwamini Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Na anasema Kristo hawezi kurudi kama kila mmoja hajasikia nini? Injili. Kwa hiyo lazima Injili iende kwa watu wote. Lakini ni nani anaipeleka? Ni sisi wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wokovu sio mwisho wa kusudi. Wokovu unapookoka ndio sehemu kusudi lako linapoanza. Ukiangalia Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 8, tunamuona pale Isaya Anapotubu dhambi, baada ya kutubu dhambi, cha kwanza anarudi, anaambia Mungu. Isaya anarudi, anaambia Mungu, nipo tayari, nitume mimi. Maana yake baada ya toba ni badiliko halisi linafanyaje? Linaanza au linaendelea. Mstari wa kwanza hadi wa 8 sura ya Isaya. Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye mikono michafu, na macho yangu yamemuona Mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akaligusa kinywa changu na kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Sasa tunaona anatumia neno kaa la moto, lakini Isaya amejipambanua kwamba ni mtu ambaye alikuwa ni mwenye dhambi, ni mtu ambaye alikuwa ni mkosefu, ni mtu ambaye hakuyatenda mapenzi ya Mungu. Alitambua. Unajua, kutenda au kutojua mapenzi ya Mungu au makusudi ya Mungu katika maisha yako, au kutembea nje ya kusudi la Mungu ni jambo lingine. Unaweza ukawa unatembea, unafanya dhambi, unafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu pasipo wewe kujua. Lakini kutambua ni kitu kingine. Hiyo ni neema. Ni sawasawa na mtu ambaye amekosa na bado hajui amekosa. Lakini mtu ambaye anajua amekosa na akatambua amekosa na akaomba msamaha, tambua ni neema ya Mungu iliyo kuu ndani yake. Haleluya. Haleluya. Kwa neema ya Mungu inapokuwa ndani ya mtu, anatambua kosa, na mtu ukimwona amesema nisamee, nimekosa, ni neema kubwa sana. Huyu mtu ana nafasi kubwa ya kubadilika. Haleluya. Niliwaambia zamani, sio wakati tunakuwa, sio watoto wa siku hizi. Ulikuwa unachapwa unalia, ukilia unachapwa, kwa nini unalia? Ukinyamaza unachapwa, kwa nini haulii? Ushakusikia hiyo? Ishakukuta? Bibi anaweza kuwa anajua. Unamfinya mtoto akiwa halii, ana kiburi, si ndio? Kwa nini halii? Akilia unapigia majirani kelele, wajue na kufinya, si ndio? Anakuongeza. Anachotafuta pale useme neno samahani. Neno samahani, nimekosa, sirudii. Na unaposema hivyo anafanyaje? Swali, je, ni watoto wote wanasemaga nimekosa? Sio wote. Je, ni kweli hawajui kama wamekosea? Wanajua, lakini neema hiyo hawana. Isaya ametambua. Baada ya kutambua kwamba yeye amefanya makosa, anajua hapa ni mwanzo wa kuanza upya. Na sauti inasikika sema, ni mtume nani? Wapendwa, ngoja nikwambie, njia mojawapo ambayo inaweza kusaidia kuwa kiroho ni kuchukua hatua Ya kumtumikia Mungu. Haleluya. Ningepiga makofi zaidi hapo. Ni kuchukua hatua kumtumikia nani? Kwa sababu kadiri ambavyo unamtumikia Mungu ndivyo ambavyo unapata mzigo wa kusoma neno, ndivyo kadiri unapata neema ya kuomba. Sufuria inayokaa kwenye moto mara nyingi ndiyo ambayo inayosafishwa sana, ndiyo ambayo inayong'aa. Haleluya. Kwa hiyo Isaya akagundua kwamba hapa, ili niweze kubakia kwenye njia safi baada ya utakaso, baada ya msamaha wa dhambi, ni kuipokea hii sauti, ni kupokea huu wito, ni mtume nani? Akasema nitume mimi. Alijua katika utumishi ndipo kwenye kunolewa. Haleluya. Ndipo penye kufanywa imara. Halo? Anasema nitume mimi. Anaamua kuwa faida kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Swali langu asubuhi ya leo, je, uko tayari kufanyika faida kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Uko tayari kumtumikia Kristo? Na kumtumikia Mungu, wapendwa, ziko njia nyingi. Sio wote tutaenda barabarani kusimama kuhubiri. Sio wote tutasimama madhabahuni kuhubiri. Ziko njia nyingi. Mojawapo anasema tutende matendo mema. Maisha yetu katika jamii inayotuzunguka pia ni njia sahihi ya kumtumikia Mungu. Hello? Unaweza kuwa umekaa kwenye daladala ukamshuhudia tu mtu habari za Yesu. Kumbe mtu yule alikuwa anahitaji kusikia hilo neno siku hiyo. Likabadilisha maisha yake. Hello? Kwa hiyo lazima tuamue. Tufanyaje? Tuamue. Anasema ni mtume nani? Isaya anaamua, anasema nitume mimi. Haleluya. Kwa hiyo maisha yetu yanapimwa kwa mguso, kwamba umegusa watu kiasi gani, umegusa jamii kiasi gani. Ndivyo Mungu anavyopima mafanikio ya maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye hapa andiko letu la mwisho, Mathayo sura ya 25 mstari wa 14 hadi 30. Utasoma mwenyewe. Unasoma habari ya wale wenye talanta zile, Mathayo sura ya 25. Labda nisaidie watu wengine hapa. Mathayo, kuna wengine hawana Biblia, Mathayo 25. Na nilisema hivi karibuni tutaanza kurekodi vipindi. Kwa hiyo hakikisha kwamba umepitia link za kanisa, YouTube, Instagram, Facebook, umesubscribe ili uweze kupata mafundisho. Licha ya mafundisho ambayo tunafundisha kanisani kama hivi kwenye Sunday school, licha ya mafundisho ambayo tunafundisha kwenye main service, lakini kutakuwa na mafundisho mengine ambayo ninafundisha ambayo hayo yanakuwa recorded. Mathayo 25 mstari wa 14. Anasema ni mfano mtu atakaye kusafiri akawaita watumwa wake akawapa kwao mali zake. Huyu ni tajiri mmoja, mtu mwenye fedha zake, alikuwa anataka kusafiri na akawaita wafanyakazi wake, na kila mmoja alimpa kulingana na uwezo wake. Uwezo wake. Nisikilize wapendwa, Kristo ameachilia vipawa na neema kwa kila mmoja wenu tofauti na mwenzake. Kila mmoja amepewa sawasawa na uwezo wake, sawasawa na neema ya kubeba. Ndio naambia watu kanisani, ukianza kumuonea mwenzako wivu, wewe ni mjinga. Neema alionayo TK sio neema alionayo huyu. Hello? Kila mmoja apewa nini? Neema yake. Kwa unashangaa saa ingine ndani ya kanisa watu wanachukiana, wanapigana vikumbo. Vya sababu gani? Sio wewe hukuchagua wala hukuomba, uliomba hicho kipawa? Hapana. Aliyekupa na alikupa kulingana na uwezo wako.
Halo? Kulingana nini? Na uwezo wako. Na siku hiyo tutadaiwa kulingana tulivyopewa. Kila mmoja humu sawa sawa na uwezo wake. Kwa hiyo ni jukumu letu kufanya kazi kama timu, kila mmoja akitambua uwezo wa mwenzake. Haleluya. Si mnaona wachezaji mpira eh? Si mnaona jana Arsenal? Sasa watu wa Man wanakasirika. Mimi nimesema tumesikia jana Arsenal. Mtoto mdogo kabisa katika ligi kafanya mambo yake. Uwezo alioingia. Ameingia kipindi cha pili kabadilisha game. Ni mdogo lakini uwezo ni nini? Ni mkubwa. Halo? Lakini sio kwamba alipokuwa amekaa bench alikuwa hana uwezo. Ni kocha aliona kwamba huyu aanze, yeye ataingia kipindi cha pili. Na kuna wakati mwingine Mungu anaruhusu mazingira, acha wenzako wafanyaje? Waanze, alafu utaingia kipindi cha ngapi? Cha pili. Hatuwezi wote kuanza kipindi cha kwanza wapendwa, haiwezekani. Sasa unakuta watu wanapigana vikumbo. Ya nini? Subiri mwenzako aanze, wote waingie kipindi cha ngapi? Kwa hiyo nilikuwa nawaambia Man City na wengine ubingwa wa EPL wakubali tu kwamba sisi tunasubiri Arsenal tufanyaje? Haleluya. Ila wanasema ukiwa shabiki wa Arsenal lazima una moyo mpana. Sababu Arsenal anaweza kaongoza afu dakika mechi za mwisho zile akaanza kufungwa akafungwa akafungwa na akapoteza ubingwa. Kama una kamoyo kadogo hivi unakufa. Haleluya. Haleluya. Acha hayo, nimetoa tu mfano, turudi kwenye somo. Sio kuondoka sana akili yako imekaa Arsenal, turudi hapa. Glory, wewe unashabikia timu gani? Man. Chelsea. Hawa wenye siri yao ni washabiki wa Man United. Wana msiba mzito mno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mmenielewa ninachozungumza? Kuwa faida kwa ajili ya ufalme. Lakini unakuwaje faida? Ni pale ambapo unatambua nafasi yako, neema na kipawa ulicho nacho. Yaani leo huyu akitaka atamani aimbe kama Fei, hataweza bado. Lakini neema iliyo ndani yake inasababisha afanye, anakuwa siku hadi siku, siku hadi siku, siku hadi siku. Ndivyo neema ya Mungu ilivyo. Lakini inakuwaje? Ni pale ambapo umeamua kuwa faida kwa ajili ya ufalme. Na kuwa faida maana yake ukubali. Sufuria inayopendwa ndio inawekwa kwenye moto mara nyingi. Hivi nyumbani kila sufuria inapikia ugali? Kila sufuria inapikia ugali? Hapana. Kuna sufuria nini? Ya ugali. Niambie, inakaa kwenye moto mara ngapi? Na sio mwiko kila siku mwiko, kuna mwiko wote wa ugali? Hamna, kuna mwiko fulani tu wa ugali. Ukimaliza kupika unasuguliwa ule, unakwanguliwa, kor kor, unawekwa. Sufuria sengine sufuria inagongwa kabisa kutu. Kutu. Unafikiri kwamba huyu mtu anaiumiza? Ndio anasonga ugali. Ukikuta tumbo lake limedumbukia hivi, si ndio? Ina kitumbo hivi. Zingine ziko flat. Kwa nini? Inapendwa. Imekuwa yenye faida. Kwa hiyo ukiwa wenye faida katika ufalme, kubali maumivu. Kubali nini? Kubali maumivu. Kuna wakati utapitia maumivu kwa sababu Mungu anakuandaa. Anayaruhusu kwa sababu anajua wewe ni mwenye faida. Anakuandaa na kupitisha kwa makusudi yake, anakuandaa na kutengeneza. Wewe unataka mtumikie Mungu, hutaki maumivu. Sio Mungu ninayemjua mimi sasa. Sio Mungu ninayemjua mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sio mimi ninayemjua mimi.
Anakupitisha kwenye moto. Na anasema kila kazi ya mtu itapimwa kwa moto. Sio moto wa gesi. Yesu anasema mimi ndiye moto ulao. Kipimo kitakuwa ni Kristo, kwamba kama ningekuwa duniani ningefanya katika kiwango gani? Kwa utapimwa katika kipimo cha Kristo. Kristo akitaka kufundisha kusamehe, lazima akuletee mtu ambaye atakuudhi. Kristo akitaka kufundisha kutoa, lazima atakuletea watu wenye uhitaji. Kristo akitaka kufundisha upendo, atakuletea watu ambao hawapendeki. Unafahamu watoto, unambeba miguu anachomoa kwenye kanga, wewe unambembeleza miguu anafanya anachomoa. Unajua kuona? Umemfunga mgongoni, unambembeleza hivi, ili afanyaje? Anyamaze, anafanyaje? Anachomoa miguu hivi. Siku hizi mbeba kitu mgongoni? Mnabeba? Ameshakutana na hivyo? Yaani unatamani umshushe umweke hapo, uwezi. Unabeba unatoa hapo, unaweka kifuani. Ukimweka kwa kifuani anapiga kelele, watu wanafikiri umemfinya. Kumbe wala. Tena wengine wana sifa watoto hivyo mbele za watu, yani watu wengi ndio wanaanza sauti hilo. Alafu kila mtu anakuangalia. Inaonekana wewe mama gani? Je, kuna mama mtoto wa kwako huyo? Hello? Umebembeleza, umemlia chocolate anatupa. Umemlia hiki. Nyie mje kutana nao, eh? Ah, mimi nishakutana naye sasa. Yaani unaenda dukani unampa juisi, anaishika anairusha huko. Yaani unafanya ufanye nini? Unataka nini? Anakufundisha uvumilivu. Unamwangalia tu analia mpaka ananyamaza. Alafu anafanyaje? Analala. Alafu asikia usingizi wake unawashaga. Ah. Usingizi wa kuwasha. Yaani huyu akitaka kulala ndivyo alivyo, usingizi wake unawasha we. Lakini jasho amefanyaje? Amekutoa jasho. Yaani unatamani utupe huyo mtoto uweke huko. Wapi? Kanapiga, unabembeleza, unatoka naye nje, unaingia naye ndani, unafanya nini? Unaimba nyimbo zote za kilugha, za kizungu, za kinini, habembelezeki. Na Mungu anakuletea watu wa jinsi hiyo katika maisha yako. Anapanua moyo. Haleluya. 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 Lakini kwa sababu umeamua kuwa faida katika ufalme, unasonga mbele. Haleluya. Pigie Bwana makofi.